Kama wataka baraka mwambie Yesu. Kama wataka baraka mwambie Yesu.
Yes.
Mwambie Yesu.
Sikio zetu, fungua akili zetu Jehova. Tunataka kutoka kupitia kwako Yesu. Pite mwana Mungu hapa. Wachilia ulinzi wa kutosha ya neno lako. Fungua kila mmoja hapa mahali Jehova Jireh. Fungua masikio zako Yesu. Fungua hilo neno Jehova Jireh. Ondoa kila corruption kwa hili neno. Simama Baba ukatawale. Kila kitu chote Baba naweka mkononi mwako. Asante Baba kwa ulinzi. Asante Baba kwa uhai. Asante Baba kwa neno. Baba fungua Baba akili. Fungua mtumishi wako kamtumikie kama chombo chako. Mpake mafuta mbele zako Jehova Jireh. Na sifa Baba zitakurejelea kwa sababu utakuwa umetenda kazi yako. Naomba hayo kupitia kwako Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Muongezee Bwana Yesu sadaka ya makofi. Muongezee Bwana Yesu sadaka ya makofi mpendwa. Muongezee Bwana Yesu sadaka ya makofi.
Imeandikwa, waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa, waheshimu baba na mama. Vijana wengi wanamheshimu baba peke yake, kwa kuwa baba ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo. Oh mama, oh mama, mama. Ni mama yako, usimpigie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo. Ni mama yako, usimpigie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane.
Amen. Asante Yesu.
Ni mama yako, usimnyoshe kidole.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mchana. Sinisikia mnatokanga saa 7. Bwana asifiwe. Nisikia saa 7 baada imeisha. So tukijaribu kutoka kule huwa najua imeisha, lakini kila kitu kinatendeka kwa wema. Mimi huwa nasema afadhali nifunguliwe nikombolewe hata nikitoka saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, nimeokoka na bado nasonga mbele. Bwana asifiwe. Nataka tu nimshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu huyu, mtoto wangu Shindi, na umeniletea tu mjukuu, usingeniambia mapema. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda. Unayemwona amebeba ule mtoto unaweza ona ni kawaida. Praise the Lord. Shetani alizuia ile tumbo isibebe mtoto. Wawili walipita na watu wakasema ni basi story Shindi hata waizaa. But na celebrate. Bwana asifiwe sana. Anaitwa mama, haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Ni miongoni mwa watu ambao walimuona Mungu katika hii madhabahu. Ni nani anakumbuka wakati ameletwa wazimu kabisa? Unakumbuka mwingine? Wazimu kabisa mentally. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akamponya kwa hii madhabahu. Sasa wewe ni reverend ama bishop? Reverend. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyekuja, nani anakumbuka kama alikuwa amefungwa kabisa mikono na miguu, pastor akasema mfungue huyo. Wakasema watu waliomleta, hapana, msimfungue. Tukimfungua pastor anachapa watu, tukimfungua atatoroka. Nani anakumbuka? Pastor akasema nimesema mfungue, na akafunguliwa akatulia na amepona. Mungu amemweka katika viwango vingine. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumtoa kwa wazimu ni reverend na amempa mtoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushuhuda wake nimesikia ukitenda mambo makubwa. Nataka nimshukuru Bwana. Sikuwaaga, tuko Kashani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipotumwa sikufurahia sana. Nilinung'unika, niliona huzuni, but nikawa nazidi kumwomba Bwana na muomba Bwana. Praise the Lord. Kilichonitia moyo, nimeona leo mmefanya ibada, mmeomba tu. Bwana asifiwe sana. Tunazidi kumwomba Mungu kwa ajili ya hiyo huduma, maana hakika Kashani ni mbali, ni mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Panda milima, teremka hema. So tunazidi kumwomba Mungu azidi kujitukuza na kudhihirisha na mapenzi yake yatimie vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina neno ambalo nataka tuhubiri, nataka nihubiri na nataka nimshukuru Bwana. Tangia asubuhi nimemwona Roho akitembea hapa, na na imani Mungu atafanya mambo makubwa na ajabu kwa wewe ambao umekuja kutarajia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nihubiri katika kitabu ya Ruth mlango ni wa kwanza. Wacha nisome. Asante. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkwewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu wa Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, jina la wa pili Ruthi. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mume wake pia. Ndipo akaondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake kuwapa chakula. Basi akatoka pale wakweze wawili, mmoja naye wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akamwambia wakweze wawili, nendeni sasa mrejee kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Bwana watende mema hivi kama navyo mlivyowatendea waliofariki, nami pia. Pia wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani mwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapasa sauti wakalia, wakamwambia, sivyo, lakini hatutarudi pamoja nawe, tutarudi pamoja nawe kwa kuwa watu wako. Wacha nifike hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tu ameni yako na Mungu naye atakubariki. Leo nataka niongee kuhusu mwanamume mmoja ambaye aliitwa Elimeleki, na akawa na bibi yake, mke wake aliitwa Naomi. Wasomi, wakati nilikuwa na tafsiri ya kwamba Naomi ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hawa watu walikuwa wanakaa Bethlehemu. Bethlehemu, madhabahu ya Bethlehemu ni watu wa kumwabudu Bwana, ni watu wanaomuomba Mungu, ni hao Waisraeli. So Bethlehemu ni watu walimjua Mungu, ni watu walimuomba Bwana. Hata Yesu mwenyewe alizaliwa wapi? Bethlehemu. Lakini neno limesema kwamba wakati ukapita ama kipindi kikapita, Bethlehemu kukawa na njaa sana. Neno limeniambia kwamba Elimeleki alipoona njaa iko Bethlehemu, wakaondoka Bethlehemu wakaelekea Moabu. Maana walitoka, walikimbia Bethlehemu, wanaenda mahali kuna chakula, mahali kuna ushibe ambayo ilikuwa ni Moabu. Walipofika Moabu, wakapata Moabu kuko sawa, wakatulia Moabu mpaka wakawa wenyeji wa Moabu. Kuna mtu anaweza kuja kwako, amekuja kutembea, lakini akipata ni kuwapendeza, yeye anakuwa wa permanent pale. So walipopata vitu vya Moabu vinapendeza, Moabu kukawapendeza, wakasema hata hatutatulia, sasa sisi tutakuwa wakaaji wa Moabu. Na wakaanza kukaa Moabu, wakawa wenyeji wa Moabu. Lakini vile kulivyoendelea, neno limesema kwamba Elimeleki akafa, akaacha Naomi na vijana wake wawili. Naomi akajitia moyo akasema, hata kama mume wangu ameenda, bado niko na vijana wawili wataniinulia uzao, ama nikiwa katika nchi ya ugeni siko peke yangu, niko na hao watoto. Biblia inasema kwamba watoto wake wawili Maloni na Kilioni pia wakafa, akabakia wajane watatu. Naomi akaanza kufunguka akili. Naomi nafikiri akaanza Elewa. Naomi alipojipigia mkutano akasema ya kwamba hakika mimi sitaweza hapa Moabu, maana nimeachwa na wasichana wa Moabu, wala niliokuja nao wote wameniacha. Ni nini nitafanya? Akasema nitarudi Bethlehemu, nitarudi kwa watu wangu, nitarudi kule nalikozaliwa. Akachukua hawa wakazawana wake akawapatia kwa heri, akawaambia sababu zote kwa nini ninarudi. Neno limesema kwamba hawa wasichana wawili, mmoja alipoambiwa akasikia akasema mimi nitarudi, lakini Ruthi akasema, kuna mahali Ruthi amesema ya kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utazikwa nitazikwa, na sitakuacha, tutaenda na wewe. Na hakika Ruthi akatoka Moabu. Kumbuka Ruthi alikuwa Moabu, na ukiangalia uzao wa Yesu umetoka katika uzao wa Ruthi. Ruthi akasema sitabaki, tutaenda na wewe. Na hakika hata Naomi naona anamtusi hapa, kwa sababu Naomi alikuwa amekaa na Wamoabu, ana lugha ya Moabu. Kuna mahali hapa amewaambia nyinyi rudini, hata kama nitapata mume nipate mimba, watoto watakuwa sangapi ndo muolewe. Akawaambia rudi. Huyu aliyelegea ambaye hakujelewa akarudi, lakini Ruthi akasema ukatae upende, nitaenda na wewe. Na Ruthi akaenda na yeye mpaka tukapata Yesu akatokea katika uzao wa Ruthi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba Naomi wakati anarudi Bethlehemu, wamama walikuwa katika shamba wanalima. Walipomwona Naomi wakaanza kulia, wakamwambia mbona wewe si Naomi, wewe ni Mara. Mara ina maana ya kwamba mtu ambaye una uchungu, mtu ambaye una huzuni. Naomi walianza kumuita Naomi, lakini Naomi akamwambia kwamba mimi si Naomi tena, mimi ni Mara, maana kule nalikoenda Bwana amenitia uchungu, nimekuwa ni mama wa kulia. Kwa hivyo nilitoka Bethlehemu nikiwa Naomi, lakini narudi nikiwa Mara. Praise the Lord. Nataka niongee kuhusu Moabu na Bethlehemu siku ya leo. Ningependa uelewe sana. Bethlehemu ni mahali ambapo wanamwabudu Mungu, lakini watu hawa majaribio yamekuja. Maana neno la Mungu linasema kwamba majaribio yanapokuja, hakuna jaribio litakuwa permanent. Hata kama ni mtihani, ipo siku utapita. Lakini hawa wakakataa kuvumilia, wakakimbilia Moabu. Na walipokimbilia Moabu, kuna haya wamepata. Ninarudi kwa kanisa la leo, ama kwa watu ambao wameokoka. Wakati watu ambao wameokoka, tunafaa tumewekwa katika vipimo. Mungu alipokuokoa alipamaliza na mahesabu yako. Kuna vile amesema utaenda hapa na hapa mpaka atakapokukamilisha. Wapendwa, wokovu ni safari na lazima tutengenezwe, lazima tupitie, lazima Bwana tuandae. Lakini kuna Wakristo siku hizi hataki kuandaliwa, hataki gharama. Ndio utapata watu kanisani wameokoka, lakini wana umoabu, wana miungu ya Moabu. Hakuna Yesu ndani yake, hakuna Bethlehemu ndani yao. Leo nataka nikwambie wewe ambao umeokoka, uko katika safari, kuna mahali unaelekea, lazima upitie katika vipimo. Kuna vipimo vitakuja, vitakutingiza kiasi ya kufa. Je, utamwacha Yesu? Utakimbilia Moabu? Maana Moabu ni shortcut, lakini hata kama utaenda kwa shortcut, vya shortcut vitakumaliza. Maana Naomi anasema ya kwamba mimi si mama wa furaha tena, nina machozi, kwa sababu wamekimbia majaribio ya Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Moabu sio mahali pa kukaa, Moabu sio mahali pa kudumu. Makosa wangeenda Moabu, lakini walidumu katika Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea leo, ameni hakuna, lakini utapiga tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Ni lazima tutembee kata watu ambao wameokoka. Njia zetu zimpendeze Bwana, tuwe na matunda katika safari, maana Yesu anakuja kuchukua kanisa. Utapata watu wengi wanahepa mitihani, watu wametoka kwa njia ya Bwana, watu wamekimbilia Moabu. Unaweza kuwa uko kanisani, lakini Moabu ndo inakutawala, maana Moabu haumwabudu Bwana. Wakati Naomi majaribio yanampata, Moabu, hakuna vitu vitakatifu Moabu. Majaribio yakawapata, majaribio yakameza uzao wake wote, na ndo anaambia hao wasichana, hata kama nitarudi nipate mume, watoto watakuwa sangapi? Angalia mama mzima vitu anaongea, kwa sababu alipoenda Moabu alichukua mifano ya Moabu, akakaa na mitindo ya Moabu, akili za wanawake wa Moabu ndo zikawa zinamtawala. Leo katika jina la Yesu Kristo ni mpaka utoke Moabu, maana Moabu itakumaliza. Moabu sio mahali pa kukaa, Moabu sio mahali pa kuishi. Toka Moabu. Leo nataka ibada ya leo ujielewe, ujirevive, ujitie mkutano, ujiulize wewe uko wapi? Je, bado umeokoka? Bado umemshika Yesu ama uko Moabu? Bwana Yesu asifiwe. Naomi alipofika Moabu alisema it is well, maana alipata vitu ni sawasawa, lakini akakumbuka ya kwamba akasahau yeye sio wa Moabu, yeye ni wa Bethlehemu. Kuishi kwa Moabu ndo ilikuwa ni makosa. Wangeenda kama ugeni wakarudi, angerudi na familia yake, lakini kuishi wewe umeokoka, umeingia kwa kanisa, kudumu katika dhambi, hiyo ndo makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa na watoto wangu hapa wawili, wasichana wawili, nikawakemea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja nashukuru ameanza kubadilika, maana wakati alipoingia kanisani ungemkwaza kidogo, hautamwona kwa ibada miezi na miezi, ataenda na aende. Hata ukampitia follow up ya kwamba rudi kanisani, atakwambia tu mama, mimi nitakuja, nitakuja, lakini hakuje kwa sababu alikuwa hajakomaa, kwa sababu alikuwa na Moabu. Kuna kitu kilikuwa ndani yake ambayo hakiwezi kumweka sawa. Juzi nikawaita hapa niwakemea, nikawaambia mnavaa vibaya, nyinyi mmeokoka, ni lazima mfanye hivi. Bwana asifiwe. Asubuhi yake nikapiga simu tena, akacheka akaniambia, mama, niko sawa. Nilikuwa natarajia hata kuja kwa ibada, lakini namshukuru Bwana amerauka kwa sababu amebadilika, hana hasira tena. Bwana Yesu asifiwe. Amechange, amebadilika, yeye sio Moabu. Wakati huo ningemkemea, mama unavaa vibaya, hata angekuja kwa ibada, angepiga 4 Monday, mbembeleze, mfanye nini aweze. Lakini sasa amebadilika, umoabu umetoka ndani yake, maroho za masira za Moabu hazimtawali tena. Anaanza kukomaa, anaanza kukua, anaanza kutakasika katika jina la Yesu. Nasema kukaa Moabu, yani wewe umeokoka, kama ulikuwa unasengenya, kuishi kuwa msengenyaji, hiyo ndo makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuokoke, lazima tubadilike, lazima tuwe wana wa Yesu, tufanane na Yesu. Ndo watu wanasema waimbaji, nitarukaruka nifanane na Yesu. Tufanane na Yesu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moabu itakumaliza. Moabu sio mahali pa kukaa. Maana kumbuka, wajua Moabu imepatikana wapi? Moabu ilipatikana wakati huyu na nini Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ambao ni Lutu, I think ni Lutu ama ni nani. Wakati watu wamemalizwa, wasichana wake wakampa pombe, wakafanya naye mambo mabaya na wakapata mimba. So Moabu inapatikana kwa uzinifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema kwamba wakati Musa wanapita kutoka wapi? Kutoka Misri, akasema mkipita kwa nchi ya Moabu hata maji msinywe, maana Moabu nimeikataa, Moabu nimeilani. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema vitu vya Moabu ni vitu Mungu amevikataa, ni vitu Mungu havipendi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni lazima tusimame, tusonge mbele. Kuna vitu tumejieka. Kuna mtu mmoja mahali hapa alikuwa anasema wewe fanya hivi, anakataa, lakini Moabu itakutafuna, Moabu itakuaibisha, Moabu itatoa furaha ndani yako, Moabu itafanya ambao unapenda, watu wakikuangalia unajificha. Si kwamba umekosa, hali ya aibu ambao uko ndani. Wacha chambi tuende mbinguni, wacha dhambi, jitakase, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana sitaweza bila wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumu katika Moabu, hiyo ndo makosa. Sijui mtu yuko Moabu gani? Masira, hasira, machuki, vitu vidogo. Sijui pastor amesema hivi, sijui nani They are grown up. Roho ya Mungu imeshuka ndani yao, wanaanza kukua, wanaanza kupanuka kiroho. Na wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kitu kidogo pastor amesema mimi narudi nyuma. Kuna chairman wa hii kanisa, Bwana asifiwe, aliweka misingi ya hii kanisa, alikuwa mtu wa ajabu kwa kanisa, walitoa vitu walivyo navyo, lakini wakati majaribio yalipokuja kwa kanisa wakasema tunakimbilia Moabu, wakaenda, watu waliwafata wakakataa. Walipotoka mke wake akasema kanisa litakuwa vipande. So mke wake alikuwa anapita labda Jumapili aone mlango umefunga, lakini mlango Mungu hakuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda miaka nenda rudi, visanga na vituko. Mambo ya Moabu yanakaa mazuri machoni pako, lakini yatakumeza. Wakati Naomi yuko Moabu, huenda angekula chips na kuku, akasema Bethlehemu hakufai, lakini ndani ya chips na kuku kuna makaburi yamejificha. Kuna vitu unafanya ndani ya macho yako vinakaa vya kupendeza, vinakupumbaza, lakini ndani yake kuna machozi na kilio na maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Walipotoka Bethlehemu katika huduma hii, kanisa ni mbaya vifai. Wapendwa, yale nimesikia tena, Mungu akasema kwamba utaitikia. Nikasikia habari ya kutoka kwa ndege, naongea na mtu ng'ambo, ananiambia hiyo ndoa sasa imeenda. Akaniambia hiyo ndoa kwa nini imeenda? Msichana huyu akaenda kalala na ango ya huyu mtu, na mume akasema dazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafikiria watoto nasari nzima kutakuwaje? Hiyo ndoa haiko tena, mama yuko Nairobi. Kutovumilia katika Bethlehemu, mara pasta amesema, mara sijui nini nini, yatakupata Moabu. Moabu si kuzuri, kimbia katika Yerusalemu, hata kama kuna majaribio, hata kama hakuna chakula, hata kama kufai, vumilia tu, utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku mbili tatu nikipita mtaani namuona na kipochi nyeusi, ananiangalia namwangalia, nikitaka kuongea na kwama, nasikia nisiongee. Nikaambiwa mtu injinia anazungusha mifuko hii ya kuuza. Tena hiyo mifuko ni kinyume, maana hiyo mifuko imefanya nini? Imepingwa na serikali. Hizo ndo mifuko anauza. Mtu ambaye alikuwa injinia, mtu ambaye na malaki katika madhabahu haya angetoa fungu la 10, ukifungua bahasha unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifuko anauza, kwanza ameumia, kwanza hawezi kazi nzito, watoto umeachiwa. Nataka nikuambie leo, wewe ambao unasikia, vumilia katika situation zote. Moabu siku nzuri, Moabu kuna tafuna makaratasi ya nini inaitwaje? Sifurahii, hata kesho nitamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not happy, natafuta, nitamtafuta. Sijafurahia. Engineer, makaratasi, mke ameenda na kijana wameenda Nairobi, umeachwa. Ni kwa nini mambo haya yanatendeka? Wakati majaribio yalikuja, shetani atapitia wapi? Ukasema kanisa lifai, wacha niende. Mungu akasema kwamba nenda. Umetoka katika nchi ambayo imebarikiwa, umetoka katika uwepo ambao una Mungu. Moabu inatafuna, Moabu si nzuri kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mahali ulipo, mwite Yesu. Nimesikia kuhuzunika, hata nafikiri wale ambao wamesikia habari hii wanasikia kulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutamwomba mchana wa leo, yeyote atakayetuma apate kibali, mtu huyu arudi kwenye Bethlehemu, maana baraka zake ziko mahali hapa. Mungu amponya, aregeshe injinia. Mungu aponya hata kama ni kumpa mke, maana hatufurahii, maana tulipanda na hiyo ndo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mti wa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen kanisa. Kuvumilia katika kitu, kuvumilia katika jambo. Wakristo hatutaki kuvumilia. Hata Yesu alivumilia msalaba, anasema ya kwamba Baba, kama sio mapenzi yako niondolee kikombe. Ilikuwa msalaba umefurika mbele yake, lakini akasema Baba niwezeshe. Wewe hutaki kujaribiwa, wewe hutaki kudarwa, mara natoka kanisa, maana kanisa toka, nenda huko Moabu, siku nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moabu.
Asifiwe sana. Praise the Lord. Engineer na makaratasi nylon. Watoto wote sijui ngapi umeacha, you don't care. Si pepo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati msichana yuko katika Bethlehemu, ungejua vitu hivyo vitatendeka. Simama imara, mtukuze Bwana. Simama imara, songa mbele. Kaa ndani ya utakatifu. Ogopa dhambi. Ikiwa shetani tutaachiliwa tukitoka kwa mikono za Mungu, tutafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni mbali. Sijui pastor amesema akupige teke, kaa. Mwambie shetani, sikiza, baraka zangu ziko pale, nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen kanisa. Moabu si kuzuri. Moabu hakufai. Mwanamke huyu watoto wote wanaisha, anarudi hakuna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukae maisha matakatifu, tuvumilie. Tumeokoka, tuko katika process. Umeomba kazi, vumilia. Mungu amesikia. Mungu mpaka akupitishe, mpaka Mungu akutengeneze, mpaka Mungu akuweke kwa laini, maana yeye ndio anakujua na kuelewa. Lakini watu hawataki kujaribiwa, watu hawataki kutarwa. Hao ni VIP mbele za Bwana Yesu. Nyenyekee mbele za Bwana. Hakuna VIP mbele za Yesu, hakuna VIP kwa kanisa, hakuna VIP. Bwana Yesu asifiwe. Inataka tukienda mbele za Bwana tuanguke tukitetemeka, tumwambie Yesu unastahili kuabudiwa, tuvunjike tuwe mavumbi mbele zake, maana yeye ni Bwana wa majeshi, mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Tengenezwa, tengenezwa. Majaribu ndo yatakutengeneza ili watu wakuone waseme hakika yule ni majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka baraka za haraka haraka, utakemea mtu, acha njia mbaya, hasikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaniambia kama wiki mbili imepita, naleta moto kwa hiyo kanisa, nitaipisha watu mpaka utashangaa. Mtu atakuwa anaanguka chini na anaanza kujitabiria mwenyewe, mimi nimelala wapi? Mimi nafanya hivi bila unabii wowote. Huo ndo moto Mungu analeta mahali hapa. Kaa maisha matakatifu, heshimu haya madhabahu, heshimu hao watumishi ambao umepewa, hata kama umechakaa, hata kama wajui kuvaa, hata sijui kama nini, waheshimu tu. Kuna kitu Mungu ameweka. Wakati unaruka inashangaza. Nasikia Emilia, nasikia kulia, si kwa sababu ya Injili, habari amesikia. Nasikia yule mama anasikia kulia, habari wamesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa ndani ya mapenzi ya Bwana, kaa ndani ya neno, nyenyekea mbele za Bwana. Utapata mtu yuko mahali hapa, tuseme sisi tuko katika nini, hali ya kujenga sasa, maana hapa sasa ni pesa pesa pesa. Mtu anasema natoka kanisani, hilo kanisa lina michango michango. Unaenda mahali hata pastor ni kama huyu sasa, Apostle Susan Kashani ndo ameanza kwa Mkilifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeacha kanisa kubwa, unaenda kwa Mkilifi sasa. Huo Mkilifi mama, tunataka tujenge kwanza, tunataka tutoke kwa Mkilifi tuende Kashani sasa primary. Hizo pia unaona ulikataa kuvumilia pale, maana pale wamejenga, imebaki tu nini, ghorofa. Ninasema kuhusu kuvumilia katika majaribio ambayo unapitia. Kuna watu waliacha ndoa wakakataa kwa sababu ya nini? Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribio yako na ni kawaida ya wanadamu, lakini wacha kufanya shortcut. Amen. Juzi wakati Jumapili moja nikienda Kashani, sikupenda maana hiyo mwili na milima kupanda. Nani washawaenda huko? Si rahisi, si rahisi hiyo milima, unanielewa? So nikawa naamka nimechoka, nasema what is this, Mungu wangu neema. Huwa nakuja mama ndani, huwa nasema tu neema imeshuka, maana utakaso natakasa kama nimekaa. So nikaona niko na bishop moja nimepewa, nilienda kwa huyu bishop nimwambie shida zangu anisikie, lakini baadaye kukaja watu wamewekwa kwa mtihani. Wakati watu wamewekwa kwa mtihani, nikajikuta peke yangu sina pepa na nikaona ya kwamba Mungu kuna kitu na hepa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka kuhepa, lakini nikamwambia Bwana nitie nguvu, nitafanya, hata kama ni microphone, hata kama ni Mkilifi, najua wewe Mungu unajua kwa nini mimi sielewi. Bwana asifiwe. Sio ni mpaka nivumilie katika hiyo Bethlehemu, ndani ya hiyo majaribio Mungu atashuka na microphone, Mungu atashuka tu na mahema. Huyo ndo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema kwamba wacha nitoke kwa mapenzi ya Bwana, yeye anajua ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Majaribio yatakuja kwa ndoa, Mungu anajua. Sio ya kwamba useme sasa hapana, wacha niende kwa kanisa lingine. Wacha, hapana, vumilia, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Naomi anarudi? Alisikia wamebarikiwa. Ile ilikuwa ni upepo unapita Bethlehemu. Wacha kurudi nyuma kwa sababu ya upepo wa majaribio. Wacha kurudi nyuma kwa sababu ya wingu. Hilo wingu linapita, wewe simama imara. Wachana na vitu vya Sodoma na Gomora. Wachana na mambo ya Moabu, maana Moabu haimtukuzi Mungu. Kudumu katika Moabu ni mbaya. Umeokoka, maanisha ya kwamba mwaka mmoja mimi nimeokoka naenda mbinguni. A change, ukae maisha matakatifu. Kile Mungu anaangalia sasa si kufunga sana na kuomba sana. Mungu anaangalia utakatifu. Kumwogopa Mungu peke yake, hiyo ndo Mungu anataka. Amen. Hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutengenezwe. Ni nini unapitia? Ni nini unajaribu kuhepa? Kuna watu wameacha makanisa. Kuna watu wameacha baraka zao. Mwingine anakasirika tu kwa sababu ya kazi anaacha. Amen. Ni lazima tuvumilie. Ni lazima tusimame. Yatapita. Amen. Angalia chairman wetu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia. Kuna vitu Mungu atakuweka ndani. Mimi huamka tu usiku ukasikia kulia. Mimi I thank God kwa sababu nina mshauri mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mshauri wangu ndani ya maisha yangu ni machozi. Praise the Lord. Simama imara. Simama imara, wacha kukimbia majaribio. Wacha kusema ya kwamba nini na nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulikuwa unataka nini? Moabu ni kuzuri kweli. Utatoka na mikono ukishangilia, hey, hey, hey. Kesho yake tuko hatuko. Kanisa tupo na wachoma vibaya. Lazima tubadilike, tuishi maisha matakatifu ya kumwabudu Bwana. Lazima uombe Mungu, ujitolee mbele za Bwana, useme ni wewe tu Yesu nitakubeba. Msalaba wa Yesu si rahisi. Mpaka unajua hao watu wa Yesu walipompiga ilibidi hawa maadui wamhurumie, maana ulikuwa ni mzito, anaanguka akirudi, na wataki anguke, wanataka simame, wamnyoroshe, wamnyoroshe, lakini alianguka. Wokovu kama umeamua upendwa, si rahisi. Hauwezani na wokovu, rudi nyuma, nenda kwa mataifa, si rahisi. Wokovu si keki, ni lazima upitie, lazima utengenezwe, lazima upepetwe. Mwambie Bwana ni asante, ni wewe tu Yesu, nitie nguvu, nipe kibali, nisaidie nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kuruka ruka, hapana, hautaweza. Nimesema kurudi nyuma ni kubaya. Moabu ni mbaya, ni mbaya, inatafuna, itakumaliza. Ndio utapata nimelaniwa kanisa nini? Hapana, kanisa lilani, watumishi walani mtu. Ulitoka ndani ya mafuta ukaenda hapo nje, utateketea tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu saa hii walikuwa umeokoka, ndio utavaa tu vizuri uje ukoke hata ukaimba, lakini ndani yako ukijiangalia, hakika siko sawa, kuna mali nimekosea, kuna ABC nimekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto aliponunua tuktuk hiyo Saturday, nilipigiwa simu ya maajabu. Yeah, niliambiwa maneno na wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hapana, hiyo ndo baraka, hiyo ndo tunaomba. Maana kama wazazi hapa tunataka watu wabarikiwe, watu wainuliwe. Hiyo ndo fahari ya utumishi na Mungu naye anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakuja kwa ibada, huyu ni kilio, huyu hana kazi, huyu ndoa imevunjika, huyu sijui amepigana, huyu na nini na nini. As a servant of the Lord ambao una mwito, haujaitwa kwa wewe hauna mwito wa masadaka, moyo wako unahuzunika, unaanza kujiuliza maswali, nimeitwa Wivu, hizo ni Moabu ziko ndani. Toa, jiulize maswali, jiangalie ndani yako, kamilika mbele za Kristo. Wacha dhambi, wacha urongo. Kuna mtu lazima aseme urongo, yani lazima aseme urongo. Biblia inasema ya kwamba wanyang'anyi wa rongo wanaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha urongo, jifundishe kusema kweli. Mtu amekupigia simu, uko wapi? Na niko hapa stage, na unaoga. Actually hiyo dhambi unaandikiwa. Wacha urongo. Hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna kwetu. Praise the Lord. Lazima useme urongo. Unajua tu niko tu hapa, na actually hata ndio uko kitandani. Ni urongo. Warongo wataenda jehanamu. Amen. Si mwambie tu jamani, nisubiri mimi hata ndo naamka. Atakufanya nini na ndo unaamka? Lazima useme urongo. Lazima useme urongo. Hao watu wote tunaenda jehanamu. Na Yesu anakuja kuchukua kanisa ambao limetakaswa, halina mafinyanzi wala maua. Hilo ndo Yesu anakuja kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Jitenge na vitu vibaya, jitenge na mambo mabaya, maanisha kuokoka. Ndio mwana akasema kwamba afadhali ukae kwa shetani kabisa ama ukae kwa Mungu, maana kadhabu inakuja atapofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kuvumilia katika hali, lazima uvumilie. Kuna vitu unapitia mpaka unashangaa, hapana, ni nini nilirogwa? Kwa nini Mungu ameruhusu majaribio haya? Ameruhusu kwa sababu anakupima, anajua unaweza. Muombe Bwana. Wacha kukimbia huku na huko, wacha kuruka huko na huko. Moabu itakutafuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa mahali na nilikuwa niko jikoni, Mungu akanena nami, akanena nami, akanena nami, nikapeleka hiyo habari. Nilipofika nikapata vingine, nikamwambia mama, hii habari hata siachili. Akasema uachilie hivyo. Asante, ulinisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijifungua. Praise the Lord. Moabu siku nzuri. Leo tunatoka Moabu. Nataka ujioje, uchunguze moyo wako ni vipi. Na wakati mtu akiwa Moabu ndo utapata, wacha nikwambie spirit, kuna watu wanapenda kuzunguka kwa makanisa day. Hao ni watu wa Moabu na Mungu amewakataa. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja hapa ukimwekea mkono, malaika anaweka katikati. So kuna unaweza ona unawekea mtu mkono na huo mkono haumfikii, malaika anaweka giza, unatenganishwa na yeye. Huyu ni wa Moabu, huyu ni wangu, maombi hayatafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wamewekwa rubber stamp. Nataka tuwe wavumilivu. Majaribio yakija, whichever kwa kanisa, iwe kwa ndoa, iwe wapi, wewe vumilia na usimame imara. Aliyekuumba na kujua. Bwana asifiwe. Ni mpaka upepetwe, ni mpaka utengenezwe, upitie katika moto, lakini anasema utaungua. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba kusema huu moto unanichoma, wacha nikimbie. Shortcut, shortcut. Mungu hapendi shortcut. Mungu anataka wewe uendenge katika hiyo barabara, hata kama utafika wapi wapi, atakutana tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So unaposema ya kwamba ma shortcut, unamsaidia Mungu na hataki. Simama imara. Pastor amenisema yule mama sijui ni nini hizo, unamalizikia tu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. We stand. Mwanamke huyu angesimama, na hata anaweza kusema ni mwanamke ndani ya wapumbavu, angesema hapana, mume wangu amekufa, wacha turudi Bethlehemu. Hakuwa na hiyo fahamu, anarudi hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii unaweza kuwa una Moabu, uko katika Moabu. Nataka hizo Moabu za machuki, za urongo, kasia zote ambazo umebeba, hizo machura ziondoke. Tutoke kama watoto wa Yesu Kristo ambao tumeokoka, tunaenda mbinguni, tumebeba msalaba. Mwambie Yesu nisaidie, msalaba sio rahisi. Na wewe huwezi shuhudia baba ameenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua nikaa nafikiria, maana tukija huko ushirika ndo hali zinaharibika. Huwezi tu kusimama kama Pastor Esther, namshukuru Mungu, ni muda mume wangu amekuwa kwa nyumba, lakini tangu kanisa imeanza leo hata niko na watoto peke yangu kwa nyumba, ameenda kazi. Hiyo ni kumwaibisha nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anajua kale kakanisa kamekuja kuvunja ngome ya mahali pale?
Maana shetani asikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Moabu, lazima uvumilie, ukae katika maandiko, utembee katika njia za Bwana, usikie neno, ujitolee, na Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atakubariki. Nataka leo watu wako Moabu, kuna maroho ziko ndani yenu, maroho ya wachilie, uanze kukaa mtu mtakatifu, matendo yako yakilishe Mungu katika kikombe ambao uko ndani, katika majaribio ambayo uko ndani. Nataka tu mwambie Bwana, nitie nguvu, nipe faraja katika hii majaribio, najua nitashinda tu. Na usimame umwambie Bwana, na unaposimama hivyo Mungu atakuja atakubariki, Mungu atakuja atakuinua, lakini shortcut si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameokoka kwa hii kanisa, kuna yule wa kununua kibiri, kuna yule wa kutengeneza nywele, kuna yule wa kufanya nini, wa kununua chakula, kuna yule wa kulipa school fees. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umeokoka, si wachane na wokovu uende uvifanye hivyo sana. Tuache mchezo. Yesu anakuja, anakuja kuchukua kanisa, utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Toa hizo mamoabu, hizo ni tabia za kimoabu. Toka ndani, rudi Bethlehemu patakatifu. Mungu atakuja tu, atakubariki, atakuinua na atakutenda mema. Leo hakuna amen, hakuna amen. Amen. Glory to God. Simama imara, ndo uone umewekwa kwa TV, watu wote wanakuangalia, wanasema sijui nani nani, Karisa, Pastor Zakarisa. Yale nao umepitia si rahisi. Unapitia vitu mpaka unasikia roho itoke, lakini Mungu anasema haitatoka mwanangu, ninakutengeneza. Sio rahisi utamanike, uinuke, watu wakutamani, si rahisi. Kuna watu walichoka wakaacha makanisa, kuna watu walichoka wakachana na huduma, wakachana na vitu, lakini wewe usiachane. Wakakimbia Moabu. Vya Moabu vinatokota, vya Moabu vinapendeza. Leo tunatoka Moabu, tunamwambia Mungu tutie nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukae maisha matakatifu, toa urongo ndani ya vinywa vyako, penda watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka ukija kanisani ni wewe tu, ni wewe tu. Si unajua mimi ni tajiri hapa. Ukija kupata ufahamu wewe si tajiri. Kuna yule ni tajiri, kuna yule ana pesa, kuna yule ana pesa. Roho inaanza kwenda mbio, roho inaanza, maroho za kiburi hizo maroho zisiwe mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen. Hasira, si mimi nilikuwa naona ni tajiri. Yule mbona ananishinda, yule mbona ananishinda, yule mbona amenunua gari. Hiyo ni roho ya Moabu. Hizo vyura vya Moabu vishindwe katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ananishinda mbele, lakini wewe uliyemuinua unaweza kuniinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbingu gani tunaenda? Wokovu wa mdomo tuache, tukae maisha matakatifu. Baraka za shetani wacha zipite, baraka za mapepo hizo za Moabu wacha zipite. Nyenyekea, mngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo sina nguo mimi, na nguo ambayo navaa sio eji yangu. Niende kufanya dhambi ndo nivae manguo za mafahari za watumishi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nivumilie, ipo siku nitasimama kwa duka nguo ya 20,000 na itaniuma. Amen. Lakini kwenda kununua nguo ya 20 hainiumi. Kuna vitu nimepitia, kuna vile nimetengenezwa, kuna vile nimesukwasukwa, kuna vile nimemwambia Mungu imetosha, chukua roho yangu. Anasema sitachukua, maana moto unachoma.
Vumilia, wacha kukimbia. Amen. Kikombe chako kinywe vizuri, wacha kukimbia. Lakini kitu ninasema na kutia moyo, Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie Bwana, usinitolee majaribio, nipe faraja, nipe amani kati ya kikombe na nywelea. Wengine vikombe vimefurika, wengine vikombe ni siki. Ukikunywa asubuhi unatoka, unarudi mambo yako pale pale. Mwambie Yesu, nitie nguvu, najua wewe ndio uko ndani. Shetani ameruhusiwa kupepete, akurushe huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, wacha shortcut, wachana, toa macho yako Moabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia katika Bwana, vumilia. Wewe ulio mwimbaji, vumilia, kesho yako itafika. Pitia vitu. CD yako ni wewe tu kwa TV, ni wapi, ni wapi? Ukisimama ndo umeitwa, utaitwa mataifa, utatembea. Amen. Ukianza tu kuimba watu wote wanasema tunataka tu huyo, lakini huo moto, hiyo randa, hicho kikombe ulikionaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nina neno na wewe kuvumilia mahali ulipo. Wokovu ni kuvumilia, si rahisi. Amen. Amen in the church. Tengenezwa. Yale unayopitia Mungu amepima, anajua unaweza na utaweza kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mtu yuko Moabu, nataka utoke Moabu. Funganya virago vyako Moabu, utoke. Usingoje vitu vyako viishe. Usingoje utoke na kila kitu kimeisha Moabu. Naomba watu wafunge safari saa hii. Tunarudi Bethlehemu sasa, kama vitu vyetu havijaharibika, kama mambo yetu haijazamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kutengenezwa si rahisi. Amen. Si rahisi. Si rahisi. Unaangalia tu ni nini inaendelea? Machozi yako kwa hii macho, Mungu ametumba na machozi inaweza fika hiyo bahari. You cry day night, siku miezi nenda rudi, machozi yakauke na Mungu amenyamaza tu. Tengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme Mungu hapana, usinitengeneze hivi, usinipeleke hivi. Vumilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umenielewa. Nataka tumuite Bwana, tumuombe, tutoke Moabu tuende kwa Bethlehemu. Moabu kuna siku nzuri, siku nzuri. Nataka back to Bethlehem, turudi ndani ya mapenzi ya Bwana. Unaweza kuwa umerudi kwa mapenzi ya Bwana. Mtu ambaye umetoka ndani ya mapenzi ya Mungu, huwezi kufunga, huwezi kuomba, ushirika utakuja, milango ya kesha uliyasahau. Jichunge, umerudi nyuma. Amen. Amen. Si kwamba ati ya kwamba umetukana, hapana. Husikii kufunga. Ukitoka hapa Sunday mpaka Sunday, huyo mtu yuko Moabu. Hauna appetite ya ushirika, hautafuti kesha iko wapi. Hatari, uko Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko wapi? You are anza kufunganya virako, toka, maana siku nzuri. Amen. Kuna mtu alifight mali umekaa hapa, aling'ang'ana yule mwanamume kwa fedha na akili, alistandi. Wakati tunaweka hapa misingi, alikuwa miongoni mwa kusimamisha mapepo na nini. Leo hii umekaa mahali pazuri, lakini kwa kutovumilia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufurahii, tutakuwa tunaomba, tutamdai. Kuna siku moja uliniambia atarudi, hatarudi. Sisemi mambo yake na kuhatarisha wewe ambao unacheza tu na wokovu. Umepewa madhabahu, unacheza cheza tu na kurukaruka. Wache hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame, turudi. Kama huwezi funga, hauwezi kuja kuushirika, hausikii kuomba, hauwezi soma neno hata kwa wiki, haushiki Biblia, unaona tuko comfortable. Hiyo ni Moabu. Uko ndani ya Moabu. Leo nataka utoke Moabu. Uwe na moyo wa kuja ushirika, uwe na moyo wa kuja kuke. Na huyo mke ambaye sasa ameenda kabisa Nairobi, mwanamke yule, yani shetani ni mbaya, usipende. Ana mimba ya miezi 9, anangoja siku ya kuzaa.
Nimekuja hapa napata wako anafuta kanisa na mume wake, mimba iko hivi. Nikamwambia mama, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia niko sawa. 900 kule anafuta saa 11 wanakuja wanaomba, wanafuta kanisa, wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda mazuri yalikuwa na matunda mazuri, lakini kurudi nyuma kutoka Moabu kwenda Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moabu si nzuri. So huwezi funga, huwezi soma neno kwa wiki, huwezi kuja kwa ushirika, kesha ulisahau, ni wewe na mambo yako. Hiyo ni Moabu. Nitakuwa naomba na wewe toka Moabu kabla haijakumeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mtu asimame kwa miguu yake. Nimekutia moyo, nimekusha. Sielewi vile umeelewa neno, lakini nataka uwe mtu wa kusimama imara in where situation, katika hali zote Mungu akuwezesha kutangulie na kutawala. Nataka tumuite Bwana to back to the holiness. Nguvu za Mungu zishuke kwa hii kanisa, uvivio wa Roho Mtakatifu, tubatizwe tena katika Roho Mtakatifu, tujitoe, tusonge mbele na jina la Mungu litukuzwe, na tusitoke katika mikono ya mfinyanzi. Nataka nipate nyimbo ya kuabudu. Na imani ni neno limekuchoma, na imani ni neno limekuweka mahali. Inuka, anza kutafakari, uko sawa? Ni wapi unaenda kando na mapenzi yako? Je, uko Moabu? Ni wapi umefikia? Nataka mlilie Bwana, nataka mwambie Yesu, niko mahali hapa, nisamehe, unitakase, niwezeshe, nishike njia zako nipone. Ni uvivio wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu, the power of the Holy Ghost ishuke ikutetee. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Ninakupenda, ninakuabudu. Umenipa neno, nimetoa. Simama nyuma ya neno hili, ukomboe watoto wako. Asante Bwana Yesu, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini,